Wakati haya yakiendelea Mashariki ya Kati, sasa wadau wako walikuwa wanakusubiri kwa hamu sana kukusikia kuhusiana na hili. Hapa unapopaona kwenye picha, huu ndio mlango bahari wa Hormuz. Ni eneo lenye upana kama kilomita 30 hivi, 33 hivi.
Yes. 33.
Sasa eneo hili limezalisha athari sehemu kubwa ya dunia ikiwemo na Tanzania mpaka hivi sasa. Sasa Marekani na Iran walitangaza kusitisha mapigano kwa wiki 2 hivi, lakini imekuwa tofauti.
Ndio. Kwanza watu wanatakiwa waelewe. Unajua hii Hormuz, si unaona hii Hormuz hapa ni Oman. Hapa mbele ni UAE, hii ni Iran. Kutoka hapa kuja hapa ni kilomita 33. Sheria ya kimataifa, umiliki wa maji ni kilomita 22 kwa kila nchi. Sasa mpe Iran 22 kwenye 33.
Huyo anabaki na 11.
Na yule akija huku,
Anabaki na 11.
maanake hakuna maji ya kimataifa. Haya maji ni ya Iran na Omani. Kwa hiyo wanayo haki.
Ambao wanazungumza lugha moja.
Ambao lugha ndio tunaweza kuwa wanazungumza wao wanazungumza lugha moja ya kibiashara kuwa ni nchi ambazo hazina mgogoro. Haya maji yanawahusu. Ukiniletea hapa nitakwambia it's okay, kuna maji ya kimataifa. Hapa ni Yemen. Kuja kuna maji ya kimataifa hapa kwa sababu ni zaidi ya kilomita 22 kuingia baharini. Hapa ni maji ya kimataifa, lakini ukiniletea hapa nitakwambia no, wacha wapange wanavyotaka. Hamna maji ya kimataifa hapa.
Sasa kwa nini nguvu hiyo hana Oman?
Sasa shida, Omani sio kuwa hana nguvu. Omani hana power kwa sababu hana power kwa sababu ya msuli. Lakini sasa shida unajua hapa katikati kuna maji ya kimataifa kwa sababu kuna zaidi ya kilomita 100 hapa katikati kuna maji ya kimataifa. Sasa ukitoka hapa hii Oman, hapa UAE, unakuja unasogea Qatar iko hapa, Iraq, Saudi Arabia, Bahrain iko hapa kwenye kakisiwa haka.
Ndio.
Sijui umeelewa? Hawa wote hawana chaguo lolote zaidi ya kuja hapa.
Ni lazima upite.
Kupita. Lazima upite hapa. Hawa wote wako hapa. Isipokuwa Saudi Arabia, yeye ana bahari mbili. Ana bahari hii ambayo inakuja kutoka Hormuz, lakini ana bahari ya pili ya Red Sea. Red Sea ambayo inakwenda kuconnect na Bab el Mandeb ambayo inatoka Yemen. Ule mlango ambao Wahuthi ambao mara kadhaa wanaufunga. Njia ni mbili tu zitamtoa. Anataka kwenda Ulaya apite juu aende Misri, Iskandaria, Alexandria atoke nini, yani kwenye Suez Canal. Arudi chini kwenda India na China, apite Bab el Mandeb, Yemen.
Ambapo huenda ikawa safari ndefu kuliko kupita Hormuz.
Inategemea unaenda wapi. Mfano kutoka Saudi Arabia sisi tunaweza tukapokea mafuta kutoka Red Sea ambayo itapitia Yemen kwa njia ya pili. Hiyo ni mzunguko pia wakati mwingine. Lakini hata hapa ni mzunguko kwa sababu hata hapa akitoka ili aje kwetu na pia anazunguka kuja huku. Kwa hiyo hapo utazunguka. Sasa inategemea wewe unapeleka wapi mafuta. Unajua mafuta mengi ya Ghuba yanaenda Asia. Kiasi yanaenda Europe. Europe ni rahisi wao mafuta kupokea kutoka Urusi. Kwao ni rahisi sana. Lakini sasa kuna kitu ambacho kimetengenezwa duniani. Unajua whites tunaweza kusema okay, wazungu sometime wana hiyo tabia ya kufifisha ulichonacho. Mimi naweza nikajua wewe una kitu bora sana, lakini nikikwambia una kitu bora wewe utanisumbua. Kwa hiyo naonyesha kuwa kitu chako ni kidogo sana ukilinganisha mahitaji yangu. Ndio maana leo tunaambiwa asilimia 20 ya mafuta yanapita hapa. Lakini uhalisia wa matatizo ya dunia hautupi kama ni asilimia 20.
Inaonyesha ni zaidi ya hapo. Na swali langu lilitaka kuja hapo kwamba kama asilimia 20 tu ya mafuta yote duniani yanapita hapo, 80 ni kubwa zaidi ya 20. Kwa nini hiyo 80 isisaidie dunia?
Kwa nini hali ni ngumu zaidi? Yes, hatuwezi kukuambia kuwa hapa tunapitisha asilimia 70 kwa sababu nyinyi wote hapa mtaota mapembe. Tukishawaambia kuwa tunategemea zaidi hapa, nyinyi wote, kwa lazima tuwape figa ndogo ili kuwafifisha ukubwa wenu. Yaani tuwaonyeshe kuwa Lakini majibu ya dunia yanakuja tofauti kwa sababu hapa tuseme kuwa pipa milioni 20 zinapita. IEA ambao baada ya mzozo wiki ya kwanza waliamua kufungua pipa milioni 400. Sasa kama 20 zinapita hapa, tumekava siku ngapi? Kwa 400. Si zaidi ya siku 20? Kwa nini bei wakati huo tu ilinyanyuka juu triple? Unajua bei wakati vita inaanza ilikuwa 68 kwa pipa. Tukaenda mpaka 118, mpaka 120 ndani ya wiki tatu.
Ndani ya muda mchache, ukizingatia kinachozungumzwa ni kwamba asilimia 20 tu ya mafuta ndio yanapita.
Na tayari imeshatolewa, sio kwamba asilimia 20 haipo, asilimia 20 imeshatolewa, pipa milioni 400 zimekava. Manake ile 20 20 tayari ipo sokoni. Sasa hapo ndio unaelewa kuwa hapa ni zaidi ya hapo, ila hatuwezi kukupa kwa sababu tukikupa wewe hii utasema kuwa.
Ni zaidi ya hapo.
Kwa hiyo hapa ndio shida kubwa ya hili lililopo. Sasa jana kilichotokea na haya yanayoendelea hivi sasa, katika makubaliano waliokubaliana wiki juzi, siku ya Jumatano, Vifungu 10 ambavyo ukirudi kwenye andiko lililochapishwa na Waziri Mkuu wa Pakistani Shahbaz Sharif, alisema kutakuwa na usitishaji wa wiki 2 na kutakuwa na utaratibu wa kufungua Hormuz. Usitishaji huu utahusu Iran, Israeli, America with Lebanon. Ndio vifungu vilivyosoma, ndio andiko la Shahbaz Sharif
ambayo Lebanon imeshambuliwa juzi.
Yes. Sasa huyu Shahbaz Sharif yeye nchi yake ndio ilikuwa inaratibu hii shughuli nzima, yani ilikuwa inawasiliana na Marekani, inawasiliana na Iran, inawasiliana, yani yeye ndio mediator, yuko pale katikati. Baada ya siku ya pili Israeli wakakubali kusitisha vita na Iran na Marekani wakakubali na kila kitu kikawa tayari na Hormuz itafunguliwa. Israeli akarudi kuishambulia Lebanoni akisema kuwa makubaliano hayajaunganisha Lebanon, lakini tangazo la anayesimamia makubaliano lilitaja Lebanon. Irani wakakumbusha wakasema kuwa mmeanza ukiukaji wa makubaliano, kuwa aliyetangaza makubaliano aliandika Lebanoni. Wamefunga Hormuz jana. Complete asilimia
Na inaelezwa kwamba wametega mabomu ya majini.
Yes, ni asilimia 99 wamefunga. Sasa upande wa pili unalalamika kwa nini Irani unakiuka makubaliano. Yeye anawakumbusha kuwa muulizeni aliyekuwa akisimamia mazungumzo. Je, Lebanoni imeunganishwa haijaunganishwa? Lakini wakati wakasema kuwa tunavuta muda tuende kwenye hayo mazungumzo ya Islamabad, tuone kuwa hili la Lebanoni linaingia au haliingii. Kama haliingii tunarudi kwenye mzozo.
Na Donald Trump amezungumza kwamba Lebanon si sehemu ya makubaliano.
Haihusiki. Lakini angalia mchezo
kwamba ule ni mzozo tofauti.
Dunia iko hivi. Mimi kukubaliana na wewe kuna wakati nitahesabu nimeshindwa. Mchezo uliochezwa ni hivi. Trump anasema kuwa Lebanon si sehemu ya makubaliano, kauli ambayo ilitolewa pia na Karoline Leavitt, msemaji wa White House, na kauli ambayo ilirudiwa na JD Vance, makamu wa rais,
wakati akirejea Marekani,
wakati akiwa anaenda
kutoka Hungary anaondoka kwenda Marekani.
Anakwenda Marekani. Okay. Na ni kauli ambayo imetolewa na Netanyahu. The same. Kauli hiyo hiyo wote wameitoa. Lakini wakati huo anamwambia kuwa haihusiani, yani Lebanoni haihusiani. Halafu wakati huo anamwambia Netanyahu, sitisha mapigano Lebanon. Netanyahu akatangaza jana kuwa amewasiliana na baraza la mawaziri kuwa sasa wanaanzisha mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali ya Lebanoni na Israel na watasitisha mapigano kwa muda.
Ambao sasa huo wanazungumza kama kufanya suluhu ya mzozo mwingine tofauti na ambapo inapaswa kwa hivyo.
huu. Tofauti na huu. Yani Hii ni kukwepa kile ambacho kuwa kama wangesema kweli oh sawa sawa ipo katika makubaliano, unahesabu kushindwa. Yani hiyo diplomatic umeshindwa. Yani umempa ushindi. Kwa hiyo tunaukwepa. Sio, umeelewa? Nikikubali moja kwa moja kuwa yes, hili swala la Lebanoni litasababisha kuvunja mazungumzo, maanake sisi tumesalimu amri. Kwa hiyo tunaigeuza kuwa hatuichanganyi kuwa iko sehemu moja, tunaamua tu kuweka kwa pembeni. Na ndio maana unaona kuwa yale mazungumzo yatavyoendeshwa leo kuwa kwa nini Lebanoni imeingia, hoja italetwa tu kuwa kuna mazungumzo yanaendelea Lebanoni na Israel, kuwa hiyo swala limesimama, hamna vita, ili huku tuendelee. Maanake huyu akiendelea hao huku wanatoka. Umenielewa?
Sasa nakuelewa Rahby. Sasa hoja ya awali ni kwamba Lebanon alikuwa sehemu ya makubaliano. Baada ya wale kukiuka makubaliano, kwa maana Israel kumshambulia Lebanon,
Irani akatishia kutoka kwenye makubaliano kwa sababu makubaliano yameanza
kwa sababu makubaliano yameanza Sasa hii hoja ambayo ya Israel wanakuja kuitafsiri kwamba wao na Lebanon ni kama mzozo tofauti, bado inaweza kuwa na mashiko ile hali leo watakaa kuzungumza, Irani atakubali kwenda kukaa.
Yani kinachotokea hivi sasa ni kutoa ule mzozo ndani ya hili, lakini wakati huo huo ukiwa kwenye ceasefire.
Lakini wanaotoa wakati tayari wakiwa wameshavunja makubaliano.
Wanarudi kwenye makubaliano, lakini hawarudi moja kwa moja. Yani kwa sababu tayari kinachotakiwa ni ceasefire. Tuzungumze. Sasa ceasefire yao inakuja nje ya wewe, nje ya hoja yako. Yani it means kuwa ceasefire ipo. Kwa sababu tukikubali moja kwa moja ceasefire, tumekubaliana kwa hoja ya Iran, Iran katushinda. Sasa tunaikubali kwa, yani kuwa unajua vile vifungu 10 vimewakera. Kwa sababu walikubali usitishaji wa vita kwa masharti ya Iran. Tayari ndani ya Israel, unajua ndani ya Israel kura ya maoni jana nilikuwa naangalia ilikuwa juu ya asilimia 67 wanaamini kabisa kuwa tumeshindwa hii mechi. Lakini ukija kwenye vyombo vya habari wanakupamba kuwa wameshinda hii mechi. Sasa watu wanahoji mmeshindaje mechi? Sasa hapo hamna unafiki kuwa tukiendelea kukubali na kukubali kuwa sisi tunapoteza na kupoteza ushawishi. Ndio maana swala la Lebanoni tunaamua tukubali nje ya uwanja, tulitoe, kwa sababu Irani anachoangalia kuwa je, mnashambulia? Je, mnaendelea na vita? Tumesimama, tuna mazungumzo. It's okay, tunaweza kuendelea na haya mazungumzo. Sisi hatutaki hao mazungumzo yenu, tunashambulia, hao watajitoa kwenye mazungumzo. Kwa hiyo tunakubali kwa kupitia pembeni.
Yani ndio hoja hiyo kuwa tunakubali kwa kupitia pembeni, pembeni, ndio kilichopo kwa ceasefire ipo. Sasa hayo mazungumzo hatujui mwendo wake yatakwenda mpaka wapi. Ukisikia, unajua kwa nini Israeli wametoka kwenye hili? Hii vita ya sasa hivi ya Israeli na Lebanoni sio vita ya Israeli na Lebanoni, ni vita ya Netanyahu na siasa kwa sasa. Ukirudi kwenye andiko aliyoandika waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi, anasema kuwa anachoogopa ni kufika mahakamani, ambayo mahakama itaanza Jumapili. Unajua kipindi chote cha mzozo huu wa Irani, kazi nyingi ndani ya Israeli zilistop, ikiwemo mahakama, ikiwa kila kitu kilikuwa kimesimama. Kwa hiyo kesi za Netanyahu ambazo ndio sasa zimefika mwisho, unajua ushahidi umekwisha. Sasa kesi ziko mwishoni mwishoni kwenye kuelekea kwenye hukumu. Kesi zote zilikuwa zimestop. Sasa mara hii baada ya tangazo la Jumatano, mahakama ikatoa tangazo kuwa kazi zote za serikali zinarudi na mahakama zinarudi na kesi ya Netanyahu itaanza Jumapili na Jumatatu. Itakuwa Jumapili na Jumatano. Hiki ndio Netanyahu anachokikwepa. Sasa ili akikwepe hiki ni lazima nchi iwe kwenye vita. Tukiwa kwenye vita hatujadili siasa, hatujadili usalama, hatujadili mahakama. Vyote vina stop.
Kwa tafsiri hiyo kwamba Benjamin Netanyahu yeye hataki majadiliano, hataki vita iishe.
Sasa ndio maana nakwambia hii vita ya kwake ni Netanyahu. Sasa hii ni vita ya Netanyahu, sio ya Israeli. Vita inapokwisha inamaanisha kuwa atarudi mahakamani kukabiliana na kesi zake.
Atakuwa na nguvu hiyo bila mshirika wake Marekani?
Ndio maana vita kaitoa Irani, hawezi kwenda Irani, anapigana na Lebanoni anamudu.
ambaye
Sio kuwa na Iran. Yaani nipigane na huyu ambaye tutabaki tutapigana hata miezi mitatu mingapi, tunakwenda tunafanya tunarudi. Kwa sababu nikibaki hapa huku ndani kwangu hamna usalama. Yaani tukiwa kwenye vita haya mambo yote yanasimama.
Iran akisema ama akifanya maamuzi ya kumsaidia Lebanoni kwa sababu ili kusitisha mapigano Mashariki ya Kati, sehemu ya makubaliano ni pamoja na Lebanoni imo. Kwamba akiamua kwenda kumsaidia Lebanoni kwa sababu ni sehemu pia ya makubaliano, Marekani anaweza karudi kwenye hilo akaingilia kati na yeye.
Hata akirudi hakuna kitachobadilika. Unajua Lebanoni wameingia kwenye vita sababu ya Iran. Lebanoni hawakuwepo kwenye vita. Ila Lebanoni waliingia kwenye vita baada ya kuuawa Khamenei. Ukiwachukua Hizbullah, kundi kubwa la Hizbullah ambao ni Washia, wao Khamenei ni kiongozi wao wa kiimani. Sawa? Yule ni kiongozi wao wa kiimani. Tofauti na Iran wanaweza kusema kuwa ni kiongozi wa imani lakini ni kiongozi wa nchi. Wao wanamchukulia ni kiongozi wa kiimani. Ndio maana wao walikuwa na makubaliano na Israeli ambayo yalivunjwa zaidi ya mara 10,000 katika kipindi cha miaka miwili. 2024 waliingia makubaliano. Wao walikuwa na makubaliano, lakini alivyouawa Khamenei wakarudi kwenye vita. Wanasema wanalipiza kisasi dhidi ya kiongozi wao wa kiimani. Manake kuwa Hizbullah waliingia kwenye vita sababu ya Iran. Ndio maana Iran wanasema kuwa katika kujumuisha makubaliano ya vifungu vyao wanataka washirika wao, it's not Lebanon, washirika wao wasiguswe tena kuanzia sasa. Yaani unakusudia Wahuthi, Hamas, Hizbullah,
ambapo inaonekana ni masharti magumu. Na jana JD Vance amesema masharti mengine haoni kama ametoka kwenye akili za kawaida za binadamu, labda AI.
Ni masharti magumu ambayo ndio Irani wanayataka, kwa sababu wanachoona kuwa hatuwezi kutoka wenyewe. Unajua kuna kitu kimoja kiko wazi kuwa kila kitu na zama zake. Zama zimebadilika sana na ni lazima tukubali vitu vinabadilika. Ukilazimisha kubaki pale pale ulipo utabaki wewe. Mambo yamebadilika. Iran ni mkubwa, na ukubwa anaothibitisha Irani ndio maana leo wanakutana kwenye mazungumzo ya Islamabad, wanajadili Hormuz, not regime change again. Epic Fury operation ilikuwa sio kuwa ishie kwenye meza, ilikuwa ni operation ya kijeshi ambayo inaenda kutoa suluhu la kijeshi. Piga, maliza, chukua kiongozi wenu, pachika, mnaweka serikali mamluki mnaotaka, mnaondoka, mnarudi. Haikuwa tuje tukae kwenye meza.
Marekani ameshindwa hilo.
Sijui, labda amelipata, mimi sifahamu kama amelipata, lakini karudi mezani kwa kushangilia Irani kukaa kwenye meza.
Kwa hiyo Marekani kijeshi pamoja na washirika wake amezidiwa.
Hakuna shaka, jibu liko hilo kuwa mwezi mmoja, siku 40 za usitishaji wa vita, Marekani alikuwa anamiliki nini kwenye vita? Yani kwa sababu kwenye vita ni mkakati, sio kuwa umeua kiasi gani. Kuua utaua kwa sababu si unapiga hadi shule, unapiga masoko, unapiga kila kitu, utaua watu maelfu. Malengo yako ya vita yametimia kiasi gani ili tuamini kuwa wewe umeshinda hii vita? Ni malengo. Sasa malengo ya vita ilikuwa regime change, kuzuia uwezo wa makombora, kuzuia nyuklia, kuhakikisha kila kitu. Kuna chochote ambacho wameshikilia upande wa pili?
Inawezekana Rahby, kama mazungumzo haya yakifanikiwa wakakaa mezani na baada ya hapo wakafika mwafaka na vita vikaishia hapo, Anaweza akaibuka superpower mwingine zaidi ya Marekani ambaye ni Iran, hasa kwenye masuala ya kijeshi, kwamba kama Marekani alihitaji zaidi wakawe mezani kumaliza mzozo huu, basi Iran anaweza kuwa na nguvu pengine kuliko Marekani tena.
Siwezi kusema kuliko Marekani, lakini Iran anaingia kwenye nchi zenye nguvu zaidi, kwa sababu unapochukua nguvu ya Marekani, kuna nguvu ya China, kuna nguvu ya Urusi, lakini Marekani yuko kwenye milango yao.
Hapo sasa, kwa sababu tunazungumza nguvu mbili, kwa maana si kawaida kwa Marekani kukubali kuweka silaha chini mzungumze. Sasa wakifanikiwa hilo na mzozo ukaisha kupitia kukaa mezani na Iran akaendelea na shughuli zake na maisha yake, inaweza ikawa tayari imemtambulisha Iran kwenye sura ya dunia kwamba ni miongoni mwa watu wenye nguvu za kijeshi pengine zaidi duniani.
Hailazimishi Marekani atambulishe vile, wala haimlazimishi mtu kumtambulisha Irani vile, lakini vitendo vinaongea kuwa Iran ni superpower, kwa sababu mpaka sasa mechi inachezwa kwa anavyotaka yeye. Yani wakati wanazungumza kwenye mazungumzo, tuchukue kuwa mazungumzo yale ya kwanza yalizungumzwa, wakazungumza mazungumzo ya pili ambazo wote walirudi kwenye vita. Naweza kuambia kwenye meza Irani alikuwa anashikilia asilimia 30. Asilimia 70 ilikuwa kwao. Walikuwa naamua. Ndio maana Irani alijishusha na kujishusha wakati huo, lakini walimpiga. Leo wanakaa kwenye meza, Irani ana zaidi ya asilimia 60. Bado utapima kwa kipimo gani? Tunapima nani ameshika nini kwa wakati gani. Leo hii Irani amewatoa kwenye mchezo. Yani hawajadili regime change, hawajadili makombora, hawajadili nuclear, wanajadili Hormuz. Sijui umeelewa? Wakati Hormuz ilikuwa wazi na haikuwa milki ya Irani wakati huo, ilikuwa chini ya sheria za kimataifa na inamilikiwa na Marekani na Israeli. Ndio wanaifuatilia Hormuz. Lakini leo wanakaa kwenye meza, Irani ndio kaishikilia Hormuz. Bado tunamtafuta mkubwa kwa njia gani?
Unataka kusema mkubwa ni nani?
Sitaki kusema mkubwa ni nani. Natoa tu kuwa yani nani anashikilia nini wakati gani. Ndio tuamue.
Ukizungumzia hapa Hormuz ambapo tunapaona hapa Rahby,
Iran ndio anaamua nani apite au nani asipite.
Na amekuwa akiliweza hilo. Juzi zimepita meli mbili tu, moja yenye usajili wa Liberia na moja huko kwa Mashariki ya Kati, mbili pekee.
Sasa
Baada ya kukubaliana kwamba hizi wiki mbili sasa tusitishe mapigano.
Sasa hapo sawa wewe umesema hivyo. Sasa kama tunakubaliana kuwa huu mfereji unamilikiwa na Iran kwa sasa, na Iran ndio anaamua nani aingie nani atoke. Hawa washirika wote waliopo huku wa Amerika, wote waliopo huku wanasalimu amri hapa, si ndio? Tunapima nani mwenye nguvu.
Nakushukuru sana. Au unataka kumalizia wote
Mimi siongezi neno lolote. Nimetoa tu yani kile ambacho kinaonekana, kwa sababu kuna uhalisia na kuna story. Yani mara zote kuna kauli moja inasema hivi, kile unachokiona ni halisi kuliko kile unachoambiwa. Tunachokiona ni hiki, Hormuz imefungwa. Na anayemiliki Hormuz ni Iran. Na anayeamua meli ipite ni Iran.
Na tunakubaliana kwamba ilielezwa kwamba mafuta duniani kote yanapita hapa asilimia 20.
Si kweli.
Ambapo athari yake ukiipima inaweza kazidi.
Si kweli.
Bila kushukuru sana, kutakia asubuhi njema. Ni Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati.
Shukrani sana
Nami takamilishe hivyo.